Davido kutokea nchini Nigeria ameweza kuweka rekodi mpya baada ya kuweza kufikisha watazamaji zaidi ya milioni 1 ndani ya masaa 11 tangia video yake na Chris Brown Blow My Mind iweze kuachiwa. Sasa unafahamu video hii ameiachia mapema kabisa siku ya Jumanne majira ya mchana hivi, lakini majira ya usiku usiku hivi kidogo baada ya masaa 11 ikawa tayari ishagonga views milioni 1. Of course ni kitu kizuri, lakini nimekuwa surprised wimbo huu unakuja kwa kasi sana sasa hivi nchini Tanzania, kwa maana ya kwamba umeingia kwenye trending za YouTube, katika nyimbo ambazo zina trend YouTube hapa Tanzania, na mpaka sasa hivi tunazungumza, asubuhi tulikuwa tunaangalia ulikuwa nambari 14, lakini sasa hivi umepanda umefika mpaka nambari 11, na hopefully utaendelea kusogea mpaka kufika namba za juu ama chart za juu. Lakini imagine the way Davido ana trend Tanzania, na ukiacha Davido tu kushirikiana na Chris Brown, nyimbo ya Chris Brown na Drake nayo ina trend Tanzania namba 5. Imagine.
Labda tuseme tumekuwa watabiri wazuri wa hili, maana jana tulizungumza kuhusu nyimbo ya Chris Brown na Drake, yeah, lakini leo tunaona kabisa tukasema kwamba kuna uwezekano pia hii ngoma mpya ya Davido na Chris Brown ikatrend pia Bongo, na kweli tumezungumza jana na tunaona kabisa right now ina trend kwenye YouTube hapa Tanzania. Ni kitu kikubwa sana kwa Davido, lakini pia ni wazi kabisa na anakubali Chris Brown yuko na mashabiki wengi sana Tanzania. Yaani yuko na mashabiki wengi sana hapa Bongo, na hii inapelekea pia nyimbo zao kuingia katika trend za YouTube hapa nyumbani. Na kiukweli kwa Davido tunaona anazidi kuwa na ukubwa kiasi hicho, kwa sababu unajiuliza, unaona kabisa msanii wa nchi za mbali anakuja ana trend Bongo YouTube na fans wanakuwa wana enjoy. So kwake yeye hii inaongeza upana zaidi, na utabiri wetu jana umeenda sawa sawa kule kule yani.
So tujiulize tu vitu vichache. Kwa nini labda Davido ana trend Tanzania? Ni kwa sababu ya Chris Brown ama kwa sababu tu wabongo pengine tumekuwa tuna shobo sana ya kushabikia mziki wa watu wa nje ya Tanzania? Ni maswali ambayo nimekuwa nikijiuliza sana, kwa sababu kuna nyimbo nyingine kali sana kutokea hapa Tanzania huwezi kuona zinaingia trending YouTube. Unakuta zinaishia tu kuishia tu juu juu hewani, ama hata zikiingia basi hazisogea, hazifiki mbali, hazifanikiwi sana. Lakini angalia Davido, na maana amepata watazamaji wengi, watu wanaitazama sana nyimbo yake Tanzania. Angalia Chris Brown na Drake, umeelewa? Wamepata maani, nyimbo zao zimetazamwa. So sababu ya Davido kutrend Tanzania ni kwa sababu tu ni Chris Brown kamshirikisha, au kwa sababu tu wabongo pengine tumekuwa tuna shobo sana na mziki wa nje? Hilo ni swali ambalo mimi mwenyewe sina majibu moja kwa moja. Pengine mwana SNS anaweza akatusaidia kutujibia hili, kwa sababu video zote mbili, video ya Chris Brown na Davido, I mean Chris Brown na Davido imeingia trending namba 11 na inazidi kupanda. Tusishangae kaja kufika namba 2, namba 1.
Sasa najiuliza kwa mfano namba 2 yupo Chris Brown pale, alafu namba 1 anakaa Chris, namba 2 Davido. Najiuliza inakuwaje?
Kwa maana kwamba manake kuna nyimbo mbili ambazo zina trend. Kuna wimbo wa Chris Brown na Drake ambao uko namba 5 nao unazidi kupanda, lakini kuna wimbo huu mpya wa Davido na Chris Brown uko nambari 11 nao unazidi kusogea.
Brown Drake.
So itakuwa ni matusi makubwa, itakuwa ni matusi makubwa kama hizi nyimbo zote hizi zitakaa pale wa kwanza sijui na wa pili, ama hata zote kuingia top 5.
Tunajiuliza mbili bora.
Naamini itakuwa inaleta taswira nyingine mpya na sielewi.
Sema sasa, unajua nini? Pengine huwezi kuzuia kwa sababu mwisho wa siku ngoma ni kali, watu wanakuwa wanapenda kuangalia. Watu wanaangalia sana. Utazuia vipi?
Anyways, mimi sina majibu kama nilivyosema moja kwa moja ni kwa nini pengine nyimbo hizi zinafanya vizuri. Labda tuachie, tusipende kuweka mitazamo yetu sana kwenye hili. Tuache mashabiki wa na fans wa SNS waweze kuweka mitazamo yao, kwa sababu nimekuwa surprised kuona zote nyimbo mbili zimeingia. Sababu ni Chris Brown yupo katikati, au sababu wabongo tumekuwa tunaushobokea ama kupenda mziki? Pengine tumekuwa tunapenda sana mziki wa nje ya Tanzania. Share mtazamo wako hapo kwenye sehemu ya comments, lakini kama bado hujasubscribe kwenye channel yetu, make sure unafanya hivyo kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati. Nilikuwa naangalia juzi ameweza Davido alishare yule Siri yule artificial intelligent, akawa anamuuliza kwamba eti I play popular songs sasa hivi duniani, kwa maana wimbo maarufu duniani. Siri ana play Blow My Mind kwamba ndio wimbo ambao ni maarufu ama popular songs sasa hivi duniani.
Noma sana basi hiyo. Hapo vipi gazeti?
Gazeti lishageuka hapo sasa, lishakuwa la Kichina hilo.
Kwani kimbunga wa muoni?